Ndugu wajumbe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwanza kabisa amewapongeza sana kwa kuweza kuendesha vikao vyenu kwa kufuata ratiba na kwamba mara nyingi mmekuwa mkikutana, na amesema hili ni jambo ambalo linaenda kuimarisha sana chombo chenu, lakini akawa ameniomba niwaambie kwamba ni vema mkitumia vizuri, kwa maana kwamba ile lengo na dhana ya uwepo wa ALAT akaweza kuitimiza. Lakini la pili, na yeye ataendelea kuisimamia na kuisisitiza, ni swala zima la ukusanyaji wa mapato. Tunayo malengo tulishajiwekea katika mwaka huu wa fedha 2022/23. Kama mkoa wa Singida ni lazima tuvuke malengo, na zile halmashauri ambazo bado ziko chini ya 25% katika kota ya kwanza ukusanyaji ziweze kuongeza kasi, kwa sababu tunajipima kwa kila kota kama tumekuwa kukusanya kiasi gani. Tunapofikia mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 6, tuhakikishe kwamba wote tumevuka 100% na tusilenge 84% au 80 na ngapi ambayo ni rekodi, ni kiwango cha chini cha wizara. Sisi kama mkoa malengo yetu ni 100% kwenda juu. Kwa yule ambaye atakuwa amekusanya chini kabisa ni 100%. Lakini sambamba na hili, amesema sana swala la defaulters, kwamba kuna madeni mengi, fedha nyingi bado ziko nje. Anatambua kwamba zipo halmashauri zimeanza kuchukua hatua, lakini bado hazijakamilisha zoezi zima la ukusanyaji wa madeni kutoka nje. Amesisitiza ni vema wale wote ambao bado wanadaiwa sugu, na nadhani mnawafahamu, hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa. Lakini wale wote ambao kuna madeni ambayo yanaweza kalipika na yakaweza kurejeshwa, basi tuhakikishe kwamba tunayarejesha. Lakini kingine, tusijenge utamaduni wa kuzalisha madeni mapya kwenye sekta ya kilimo. Wote tunafahamu zaidi ya 80% ya mapato yetu yanatokana na sekta ya kilimo katika halmashauri nyingi. Kwa hiyo kama kilimo hakitafanya vizuri, matafsiri yake ni kwamba bado mapato yetu, makusanyo yetu pia hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo sekta ya kilimo lazima tukaisimamie na tuimarishe. Lakini kisipofanya vizuri kilimo, wananchi wetu bado watakuwa na wao wanakumbana na janga la njaa, au pia watakuwa pia wana matatizo ya kiuchumi, kwa sababu katika mkoa wetu asilimia kubwa wananchi uchumi wao unategemea sekta ya kilimo. Na hapa yapo mambo matatu ambayo ameweza kuyasisitiza. La kwanza, uandikishaji wa daftari la wakulima. Daftari la wakulima lina maana kubwa zaidi ya matumizi ya mbolea ya ruzuku ambayo inatolewa na serikali. Tunaenda kufungua database ya wakulima, kujua tuna wakulima wangapi, wako wapi, wanalima nini na ukubwa wa ekari ngapi. Database ile itasaidia katika mipango ya serikali katika sekta ya kilimo. Serikali kuu inapoamua kwamba tupange, tutoe mpango fulani kwa wakulima, manake itaanza kuangalia takwimu zilizonazo kutokana na wakulima wake. Lakini pia sisi pia kama halmashauri katika mipango yetu ya kuwahudumia wakulima tutarudi pia kutumia daftari hilo hilo. Kwa hiyo upo umuhimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba wakulima wote wanajiandikisha, wanajiorodhesha katika daftari la wakulima ili tuwe na takwimu sahihi za wakulima wetu, kujua ni wangapi, wako wapi na wana maeneo ya kilimo yenye ukubwa kiasi gani, na katika mwaka huu wamejihusisha katika kilimo kwa namna ipi. Na maafisa kilimo wote walifanyie kazi, na ili kusudi mwisho wa siku tuwe na takwimu ambazo sahihi. Tunatambua kwamba serikali imetangaza ruzuku katika mbolea, na tunafahamu kwamba mgao huu wa ruzuku utategemea sana daftari la wakulima. Sasa hapa yako mambo mawili. La kwanza, kutoa elimu kwa wakulima wetu wafahamu kwamba kuna haja ya kuwa na kilimo cha kisasa na chenye tija. Kilimo cha tija maana yake ni kufuata kanuni za kilimo. Mojawapo ni matumizi ya mbolea. Wale wenye access ya kutumia mbolea za asili ni vyema wakazitumia, lakini wale ambao hawana, sasa ni muda mzuri wa kufanya mapinduzi ya kilimo kwa kuanza kwenda na kilimo cha kisasa kwa maana ya matumizi ya mbolea. Na bahati nzuri katika mwaka huu wote tunafahamu Kwamba serikali imeshusha bei ya mbolea kwa kuweka ruzuku ya mbolea. Tutumie nafasi hiyo vizuri, fursa hiyo vizuri, ili katika msimu wa kilimo unaokaribia kuanza hivi sasa tujikute kwamba tunakwenda katika uzalishaji mkubwa wa mazao yetu yote ya chakula na yale ambayo ni mazao ya biashara. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesisitiza swala la kilimo cha alizeti. Tunafahamu kwamba Singida ni miongoni mwa mikoa ya kipaumbele ambayo imepewa jukumu la kuweza kuzalisha kulima zao la alizeti. Na katika hili tayari tunapata pia ruzuku ya mbegu za alizeti kuhakikisha kwamba halmashauri zinatenga maeneo makubwa ya uwekezaji kwenye kilimo cha alizeti. Na tayari ofisi ya mkuu wa mkoa ina watu wameshaleta maombi ya kilimo kikubwa cha alizeti. Kwa hiyo kama halmashauri inaweza kuwa na eka zaidi ya 3,000, 4,000, 5,000, wapo wawekezaji tayari wanakuja kuwekeza kwa mitaji yao kilimo cha alizeti. Lakini pia tutumie vizuri maeneo yaliyopo kwa ajili ya kilimo cha alizeti ili tuweze kuzalisha alizeti ya kutosha na hivyo kuisaidia serikali kujikwamua kutoka katika wimbi la ukosefu wa mafuta mazuri ya kula. Jambo lingine ni ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameletea fedha nyingi za ujenzi wa madarasa, na huyu umekuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa watoto wetu, kwa sababu sasa tokea mwaka jana tumeona, kwa maana msimu wa mwaka huu na mwaka kesho vile vile, hoja ya wanafunzi kukaa chini haipo na hoja ya wanafunzi kukosa madarasa inakuwa pia haipo. Agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba madarasa yote ni lazima yakamilike ndani ya muda uliotolewa. Hatafumbia macho halmashauri ambayo itashindwa kukamilisha madarasa katika muda uliotolewa, na hayuko tayari yeye kuwasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Rais ikionyesha kwamba kuna halmashauri ambayo haijakamilisha ujenzi wa madarasa. Tumeletewa fedha zinatosha, na kazi yetu sisi ni kuongeza nguvu kazi katika ujenzi wa madarasa na usimamizi kwa sababu madarasa yote yamejengwa na yamekamilika.